Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji ambaye unatufuatilia katika chaneli hii bora, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo tukiwa katika ofisi yake hii bora na tukiwa darasani, na kama unavyoona tukiwa na ubao, basi kuna maalumati makubwa kabisa ambayo yanakwenda kujiri hivi punde, na insha Allah kabla ya yote kwanza nitaomba kwanza tumsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Na leo kama ilivyo ada na kawaida, kama tunavyoweza kuona ubaoni kwetu, tunakwenda kuangalia kwanza energy namba 7, energy namba 7, yani kwa watu waliozaliwa mwezi wa saba kuna nini na nini ndani yake. Kabla ya yote kwanza naomba tumsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya hapo tutajua kuna yapi mazuri yanayokuja hivi punde insha Allah. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan mwalimu wetu.
Yalla.
Na ndugu mtazamaji, kama ilivyo ada na kawaida, kanuni yetu ni ile ile, kama unavyoona ubao basi ujue tuko darasani na tukiwa na mwalimu tunaweza kupata maalumati yaliyokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Kama tulivyoweza kuona klipu zilizopita, tuliona mwezi wa kwanza katika energy namba 1, energy namba 2, mwezi wa pili, wa tatu mpaka wa sita. Lakini leo ukiangalia hapa kuna namba 7, maana yake ni energy namba 7, na ndani ya energy namba 7 ndiyo mwezi wa saba. Je, ndani ya huu mwezi wa saba nataka nimuulize Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ndani ya huu mwezi wa saba katika energy namba 7 hapa kuna watu tumeona katika namba 6, namba 5 mpaka namba 1.
Naam.
Tabia za watu, namna alivyo na jinsi tafiti zilivyofanyika mpaka kuwaona kumbe kwa mtu aliozaliwa mwezi wa pili energy yake iko ndo namba 2, lakini vile vile katika tafiti zilizofanyika tumekuja kubaini mengi kabisa, tabia zake, mambo yake jinsi yalivyo, ndivyo yanavyoendana na hatua hizo.
Sahih.
Sasa leo tunataka kufahamu katika energy namba 7 watu waliozaliwa ndani ya mwezi wa saba, hawa watu kwanza wakoje na wapo katika aina gani?
Tayib.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam mwalimu.
Lakini pamoja na wanafunzi ambao waliopo hapa na hata kwa wale ambao wanaotufuatilia kupitia katika mtandao.
Tayib.
Energy namba 7 inayo matukio mazito mazito.
Tayib.
Lakini kabla hatujafika kuitazama energy namba 7, lazima kwanza tukaone au kutambua kwa mujibu wa taaluma, je, watu wametambuaje hii energy namba 7? Na kuyafanya hayo ni kwa sababu ya kuondosha ile dhana na fikra potofu za baadhi ya watu wasiojua usiku wala mchana. Sisi tunawaita asairuna niyam, kwa maana wanaotembea wakiwa katika kina cha usingizi.
Na usingizi mzito.
Tayib.
Tayib.
Naam. Na lengo la msingi ni kuwabainishia watu wapate kufahamu ya kwamba hapa hakuna ushirikina, wala hakuna uchawi, wala hakuna ramli, kama jinsi ambavyo baadhi ya watu wanavyodanganyana.
Naam.
Wanasema pale ule unafundishwa ni uchawi, ile inafundishwa ni sihiri pale, ule unafundishwa pale ni shiriki. Hakuna cha shirki wala hakuna cha sihiri sihiri hapa. Hizi tunazosomesha hapa ni tafiti za kawaida ambazo watu wamefanya tafiti kisha wakapata majibu yaliokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hunaka iddatu anwa'i min at-turuq al-bahth al-ilmi.
Kwa maana wataalamu na hasa ukimsoma bwana mkubwa Abu Hamid Muhammadul Ghazal, mwamba huyu anasema hunaka iddatu anwa'i min turqi albahthi alilmi, kwa maana kuna njia mbalimbali miongoni mwa njia za utafiti wa kiilmu, sawa, allati yumkinu istikhdamuha, njia ambazo inawezekana watu wakazitumia njia hizo katika kufanya utafiti wa aina mbalimbali, hasbal hadafi, ili wafikie pale kwenye lengo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Naam. Utafiti. Sawa sawa.
Kwa hiyo ili watu wafikie katika malengo, zipo njia mbalimbali miongoni mwa njia mujarab kabisa za tafiti ambazo watu wakizitumia njia hizo, basi moja kwa moja watakwenda kufikia katika lengo wanalolikusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah.
Moja katika hayo au minha, miongoni mwa njia hizo, albahthu nadhariyu, ni tafiti zinazoitwa tafiti za kinadharia.
Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunafahamiana vizuri?
Naam.
Tafiti za kinadharia zinakwendaje? Lazima watu wamekaa wakatumia ilmu yao katika tafiti za nadharia, wakawafuatilia watu waliozaliwa mwezi wa saba kwa wingi wao na kwa muda mrefu kabisa, wakabaini kuna tabia zinafanana fanana, ndipo wakaandika katika vitabu vyao, kwa maana mtu anayezaliwa mwezi wa saba anakuwa na kadha, anakuwa hivi na vile na vile na vile. Hakuna sihiri hapo, wala hakuna shirki, wala hakuna ramli, wala ilmu ya ghaibu. Asitoke mtu akadanganya danganya watu, ile ni ilmu ghaibu, amejuaje? Ile ni siri, amejuaje? Hakuna, ni tafiti za kawaida.
Tayib.
We kama huna ilmu ya tafiti hujui, basi waache wenye tafiti zao wafanye majambo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tusemeni la ilaha illa Allah.
Tayib. La ilaha illa Allah.
Yurakizu hadha an-naw'u min al-bahthi ala tatwiri namadhiji nadhariyatin jadida au tahsini an-nadhariyati al-qa'imati duna tatbiqi fawri. Tunasema yurakizu hadha an-naw'u, hufuatiliwa sana aina hii ya tafiti inayoitwa nini? Albahthu an-nadhariyu min albahthi ala tatwiri namadhiji nadharia, kutokana na mifano mbalimbali ya kinadharia.
Naam. Tayib.
Unatazama mfano wa mtu huyu na mtu yule, hawa wote wamezaliwa katika mwezi wa saba, alafu tunatazama tabia za huyu na tabia za yule, tunatazama matendo ya huyu na matendo ya yule.
Wa saba. Za yule.
Hii ndio inaitwa nini? Albahthu nadhariyu, kwa maana kufanya tafiti za kinadharia.
Kinadharia.
Tunakwenda sawa?
Tayib. Naam.
Tena jadidatan, na muda wowote tafiti za kinadharia zina tabia ya kubadilika badilika, au tahsini, au kufanya vizuri tahsini nadhariyat, au kufanya vizuri nadharia, yani kuzitazama kwa uzuri zaidi.
Kwa makini.
Tena alqaimati duna tatbiqi alfauri, na hii tafiti ya namna hii huwa haitaki mtu akurupuke, haitaki haraka haraka, inataka mtu atulize akili, akae kwa muda mrefu akifanya zile tafiti zake, ndipo anapata majibu yaliyo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa. Mrefu.
Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa tafiti zikafanyika. Baada ya kufanyika hizo tafiti zikabaini mawalidu fi shahri sabi'i, kwa maana watu walozaliwa katika mwezi wa ngapi? Wa saba.
Wa saba.
Maana yake watu wenye energy namba ngapi?
Namba 7.
Namba saba. Watu hawa wanakuwa katika hali ifuatayo: moja, adhimu min nahiyati sadaqa, moja, wanakuwa ni watu ambao ni wakweli sana. Hawa watu huwa hawataki uongo uongo.
Tayib.
Yaani wewe ukiwa ni mtu muongo muongo, yeye anakuweka mbali mapema kabisa, anakukataa. Yaani ni watu ambao wana tabia ya kuwa wakweli sana. Tunakwenda sawa?
Naam.
Yuhibbu wa yuizzu, lakini ni watu ambao wanapenda sana, alafu wanampa hadhi yule wanayempenda, yaani wanampa cheo chake na daraja yake, hawamshushi kwa sababu kampenda basi ndio akamdogosha. Akimpenda anampa hadhi yake. Watu wa energy namba 7 waliozaliwa namba 7 wako hivi mara nyingi, sawa.
Naam.
Wa hayatuhu ibaratun an naumin, lakini kadhalika na maisha yake yote sana, mtu wa namna hii ana tabia ya uvivu.
Yani mwenye energy namba 7 mvivu mzee, kwa kulala mtu huyo ni hatari. Anaweza kupiga usingizi hata kutwa mzima ye kalala tu.
Tayib.
Hii ni kwa wale ambao walozaliwa mwezi wa ngapi?
Wa saba.
Wama yanfau lilhubbi abadan, lakini pamoja ya kwamba ni watu ambao wanapenda sana na wanawapa nafasi wale ambao wanaowapenda, mara nyingi sana hawa watu huwa wanaishia kubaya, yani wanaishiwa kufanyiwa matendo ambayo yatawaumiza.
Subhanallah.
Kampenda mtu, kamjali, kampa hadhi yake, alafu yule mtu anamwangusha yule mtu. Yani mara nyingi sana watu wa energy namba 7 wanakutana na matukio haya. Anampenda mtu alafu mwisho wa siku yule mtu anamzingua, anamharibia mfumo kabisa, basi anapoteza kabisa mwelekeo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Yuhibbu dhahak, ni mtu ambaye anapenda sana kucheka. Mara zote utamuona ni mtu anacheka.
Tabasamu.
Acha mwenye kutabasam, kuna mtu anatabasam na mwingine anacheka.
Anacheka.
Yani yeye yuko hupenda sana kucheka, lakini wal aflama wal akla, na ni mtu ambaye anapenda sana maigizo, yani filamu hizi anapenda sana.
Filamu.
Utamkuta sana ni mtu wa mafilamu, yani anapenda sana mafilamu.
Naam.
Lakini wal akla, na anapenda kula sana. Yani mtu ambaye anapenda kula kula, yani akipita karanga kala, ukipita muogo kala, akipita hiki, basi ili mradi yeye anakuwa katika hali za namna hiyo, sawa.
Naam. Naam.
Qalbuhu hanunun, lakini pamoja na yote hayo, huyu mtu moyo wake unakuwa na huruma, ana tabia ya huruma. Wayusamih, ana tabia ya kusamehe. Wayathiq bil ashkhasi bisur'a, na anawaamini watu haraka. Yuko hivyo mwenye energy namba 7 akikutana na mtu basi anamwamini haraka mno huyo mtu, sawa.
Naam.
Lakini afawiyun jidda, ni watu ambao wana tabia ya kupuuza baadhi ya mambo, yani wanapuuza sana. Yani unaweza ukamfanyia jambo au ukamsemea maneno mabaya, ukamfanyia tendo baya na kaona au kasikia au ana uhakika kwamba umefanya, lakini anapuuza, yani anakupuuza wewe na kitendo chako. Wako hivi hao watu wenye energy namba 7.
Saba.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Daiman ma'al haqi, na mara nyingi sana watu hupenda kusimama pale penye haki. Ukiwa na haki yeye ndo anasimama. Akiona sehemu au kuna watu ambao hawaendi sambamba na haki anawakataa mapema sana. Huyu mtu yuko hivi mwenye energy namba 7.
Saba.
Lakini kadhalika uyunuhu hulwa, lakini ni mtu ambaye macho yake mazuri. Mara nyingi wale waliozaliwa mwezi wa 7 energy zao hizo energy namba 7 wanakuwa na macho mazuri yanapendeza. Wala yahtaju ila musaadati ahadin, na mara nyingi sana wanakuwa ni watu ambao la yahtaju ila musaadatin ahadin, ni watu ambao wanakuwa hawahitaji msaada wa mtu. Mara nyingi sana wanakuwa wanapambana wenyewe, wanakomaa, wanapigana kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Umenielewa we mzee mwenye kanzu ya ugoro? Lakini kadhalika wayakrahu alkadhiba, anauchukia sana nini? Uongo.
Uongo.
Apendi kuongopea wala apendi kuongopewa. Yaani ukitaka kumpoteza mtu mwenye energy namba 7, wewe tengeneza tengeneza uongo. Au utaona na kukataa kataa na kukwepa kwepa na kukimbia na achana nawe. Hapendi mambo ya uongo uongo. Yaani yeye ni mtu anapenda sana kusimama katika haki. Tunakwenda sawa?
Naam.
Mutasarrim fi baadhi alahyan, lakini pamoja na hayo kuna baadhi ya nyakati anakurupuka. Yaani anakuwa na maamuzi ya mkurupuko. Unajua maamuzi ya mkurupuko?
Naam.
Alafu baadaye anakaa anaanza kujutia, da, lakini pale kwa nini nimefanya vile? Kwa nini nilisema vile? Kwa nini imekuwa hivi? Yaani anakuwa katika hali za namna hiyo. Ni mutasari'u fi baadhi alahyan, katika baadhi ya nyakati ana maamuzi ya kukurupuka huyu mtu mwenye energy namba 7.
Saba.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Na haya yote ambayo tunayosema hapa, mimma iqtadatuhu at-tajruba, ni mambo ambayo yamefanyiwa majaribio, lakini kadhalika watu wakafanya tafiti, tafiti zikabaini watu wenye energy namba 7, kwa maana waliozaliwa mwezi wa 7, haya matukio wanakuwa nayo, imma watakuwa nayo yote yaliyotajwa hapa au watakuwa na machache katika haya yaliyotajwa hapa, imma kwa kiwango kikubwa au kwa kiwango kidogo.
Atajuru.
Jitathmini wewe uliozaliwa mwezi wa 7, au watathmini marafiki zako au ndugu zako au jamaa zako waliozaliwa mwezi wa 7. Bila shaka utatuambia wallahi shekhe, umepita mule mule kuliko kusudiwa katika hali za namna hii. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hii ndiyo energy ya watu namba ngapi?
Namba 7.
Tunaona ni watu wa kweli sana, wanapenda na wanampa hadhi yule ambaye wanayempenda, Lakini maisha yao ni wavivu, wanapenda sana kulala. Lakini kadhalika utaona ni watu ambao wanatendwa sana katika tendo la mapenzi. Yani wanapokuwa na mtu ambaye amempenda, mara nyingi sana huwa wanafanyiwa mauzauza.
Naam.
Yani wanaishia kuumia. Lakini utaona wanapenda sana kucheka, wanapenda sana kutazama mafilamu, lakini wanapenda sana kula kula sana, lakini wana mioyo ya huruma, wanasamehe, wanamwamini mtu kwa haraka.
Swahili.
Lakini kadhalika ni watu ambao wanakuwa ni watu wenye kupuuza baadhi ya mambo. Unaweza kumfanyia tendo baya, lakini anapuuzilia mbali. Lakini mara nyingi utaona wanapenda sana haki, macho yao mazuri, lakini hawamuhitaji yoyote katika kutekeleza majambo yao, wanapambana wenyewe, lakini wanachukia uongo. Lakini tatizo lao ni watu wepesi sana katika maamuzi ya kukurupuka.
Naam.
Hao ndio wenye namba ngapi?
Namba 7.
Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Basi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kheri. Na unajua kwa nini Allah ameweka mazuri mazuri mengi sana kuliko mabaya mabaya?
Allahumma amin.
Ni kwa sababu lau kama angewekwa mabaya mengi alafu mazuri kidogo, humu duniani tungekuwa hakukaliki mzee.
Sahihi.
Kungekuwa yani mtu awe na tabia mbaya atakavyokuwa na tabia mbaya, lakini lazima awe na mazuri yake.
Naam.
Lakini mtu awe na mazuri atakavyokuwa na mazuri, lazima atakuwa na mabaya hata kidogo, lakini atakuwa yapo. Ndio utaratibu namna jinsi ulivyo.
Naam.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Naam, shukran sana mwalimu Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, ndugu mtazamaji na wanafunzi wenzangu, katika kipindi hichi tumestafidi na kufahamu mambo mazuri sana kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaamini kwamba kumbe katika elimu hizi za utafiti ndio elimu ambazo ukiacha akili yako huru utafahamu baadhi ya mambo mengi sana, na utaona kumbe haya sio mambo ambayo ya kishiriki shiriki au mambo tofauti tofauti, na utaamini kumbe ukiacha akili huru utapata kuyafahamu mambo yaliyokuwa mazuri kabisa. Leo tumeona energy namba 7, yani watu waliozaliwa ndani ya mwezi wa 7. Je, mwezi wa 8 kutakuwa na jambo gani ambalo linalokuja? Insha Allah mwalimu wetu Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah atakuja kutushambulia vizuri kabisa, na tutakuja kuona watu wa energy namba 8 na waliozaliwa mwezi wa 8, je, watakuwa ni watu wa aina gani? Kuache hapo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.